Okay, ladies and gentlemen, tunaendelea katika episodi ya tatu, tamthilia yetu nzuri sana ambayo tulikuwa tumeanza nayo kutoka alfajiri mpaka nyakati hizi za usiku, bado naiendeleza kama nilivyokuahidi kwamba siku ya leo tunahitimisha. Lakini ningependa kuwakumbusha wale wote ambao wamekuja inbox na chaneli zao za YouTube zinalipwa kuanzia 250,000 mpaka 500,000 na malipo hayo hayaongezeki kila mwezi. Sasa ninatoa solution, lakini pia tunafanya huduma ya kuiseti channel ya YouTube kuongeza malipo yale unayopokea kwa mwezi. Kwa kutoka 450,000 ama kutoka 500,000 unayolipwa, basi kuna uwezekano ukaenda mpaka kufikia 800,000 mpaka 1,000,000. So tunatoa huduma hiyo ya kuongeza magepu ya matangazo katika channel, lakini pia tunatoa huduma kwa wale ambao hawana YouTube account. Tunatoa huduma ya kufungua YouTube account, lakini pia tunakukuzia ile YouTube account yako kufika kiwango cha kulipwa, na huduma hiyo yote unaipata ukija inbox kwa namba za simu 0745720452. Utapewa let card kutokana na huduma ambayo unaipenda. Lakini pia unaweza kututembelea hapa jijini Dar es Salaam, tunapatikana Mlimani City. Pembezoni hapa kuna jengo linaloitwa Sky City Mall, ghorofa namba 10, kwa siku zote za kazi kuanzia mapema saa 2 asubuhi mpaka saa 10 mchana. Lakini pia unatupata siku za weekend katika jengo linaloitwa Afcon 27 Fast Food and Takeaway, liko mkabala na Mlimani City Mall, ambapo hapo tunakuwepo siku za weekend kuanzia Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 7 mchana mishale hiyo mpaka mida ya saa 2 ya usiku tunakuwepo hapo. Lakini kwa wote ambao wanatamani kuwa na channel za YouTube lakini hawajui nini watafanya kwenye YouTube, nikwambie kuna mambo mengi sana ya kuyafanya kwenye YouTube na kila mtu anaweza kamiliki YouTube channel na kunufaika nayo, lakini pia akapata maisha kutokea katika hiyo. Kwa lazima uamini kabisa kwamba kile unachoenda kukifanya kinakuwa na manufaa. Tunakukaribisha sana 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 kwa huduma zetu. Tunasonga mbele na likapu yetu ikiwa ni sehemu ya tatu hii hapa. Okay, Bibi Sophie moja kwa moja akatimba mpaka nyumbani kwa Morris, na huko bana alimkuta mwamba ndo anataka kutoka sasa, akamwahi pale pale mlangoni. Jamaa anajiuliza imekuwaje huyu bibi anakuja tena hapa, lakini bibi bado akaendelea na msimamo wake ule ule kwamba anataka kujua kwamba anamkubali mtoto au amkubali. Lakini jamaa aliendelea kugoma na kubisha kwa kusema kwamba hawezi kumkubali mtoto ambaye anajua kabisa sio wa kwake. Na bibi akamwambia kwamba kama umkubali mwanangu basi ni sawa, twende tukafanye vipimo. Lakini mwamba akasema sina muda wa kupoteza kwenda kufanya vipimo, na kubwa zaidi usiendelee kubakia hapa kwa sababu girlfriend wangu anaweza akaja akakukuta ukaniharibia mahusiano yangu, tafadhali sana. Baadaye Morris akarudi mpaka nyumbani na kumpa picha nzima rafiki yake, kumweleza kwamba bwana, eti bibi anataka tukapime ili tugundue kwamba yule mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu. Bwana anapenda sana kupoteza binti yule muda. Sikiliza Morris, swala ni kwamba yule bibi si baada ya kupima hivyo ataacha kusumbua. Wewe usihangaike bana. Nenda kapige test yako haraka haraka, baada ya vipimo bibi ataacha kusumbua. Kwa hiyo unatakiwa bana kucheza na akili yake vile vile anavyotaka, na wewe unacheza humo humo, unamalizana naye muda unaisha. Okay, sasa baadaye bwana Morris akiwa yuko na mpenzi wake siku ya leo akaamua kumuuliza swali, kipenzi, lini unatarajia tuoane? Swala la ndoa tena bwana Morris. Ihi. Kwa nini? Kwani hutaki au? Unataka kunichumbia? Hapana, sio kwamba nataka kuchumbia sasa hivi. Na plani kwamba kwenye birthday yako nisitake kukufanyia kama surprise, ila nataka nikuchumbie ile rasmi kabisa, na wewe unafahamu kabisa kwamba birthday yako sasa hivi ndio kuchumbia. Kiukweli Morris, mimi ningeomba kabisa usifanye hivyo bana, ndoa sio kitu cha haraka namna hiyo. Tusubiri kwanza tumalizie malizie ujana, Alafu si unajua kwamba mimi kuna kakozi niko nasomea, Subiri kwanza nikimaliza kozi na vitu vingine kama hivyo. Kwani kipi kinaharibika sisi tukiwa tumeoana kwa umri huu hapa? Shida iko wapi? Mimi hata sielewi bana. Naomba tuangalie movie, sitaki mada hizo mimi. Tusiharibiane mudi bana. Yaani nimekuharibia mudi kwa sababu nimetaja jina la ndoa au? Siwezi kung'ang'ania, huenda sio fungu langu. Japo ni shida ila nitabaki mwenyewe. Ndio hivyo bana, alimbaga Mondi, maana yake ndio naiona sasa hivi. Nini kimekuleta nawe leo? Nahitaji tuongee. Hivi kwa nini kila wakati nikwambie mara nyingi kwamba uniache na maisha yangu? Tafadhali bana. E bana, Keti naye akadakei maada. Hivi unamjibuje hivyo mwanamke uliyempatia ujauzito? Kwani wewe ni nani? Mimi ni mwanasheria. Amekuja huyu mteja wangu analalamika kwamba hujali na uchukui wajibu wako kama baba wa mtoto wake. Kwa mimi nawajibika, unawajibika ndio kwenye mtoto. Sikiliza we kaka, mwanamke ndiye anayejua baba wa mtoto ni yupi. Kwa kama anakuambia wewe ndio unayewajibika, basi unawajibika. Na kama unapingana na hilo, kafanyeni vipimo tujue ukweli. Hebu wewe mwanasheria nikuulize swali, ni shule ipi ambao ulimaliza hiyo wewe katika taaluma yako ya sheria? Kwa sababu naona unachokiongea hata ukielewi yani. Tafadhali toka nje ya nyumba yangu. Hivi wewe una akili timamu? Kafanye kwanza vipimo ndio uanze kunitoa hapa. Nitalipa gharama zote za vipimo. Kwa nini ufanye hivyo? Huenda labda Anahofia gharama zitakuwa kubwa. Mimi nitalipa hizo gharama na ukweli utawekwa wazi. Kama utafanya hivyo basi freshi. Mimi nitaangalia ratiba yangu inakaje, nitawaambia siku gani ambayo tutaenda kufanya vipimo hivyo, basi baadaye mambo yataenda vizuri. Itawezekanaje jambo hilo? Au nipatie simu yako kwanza. Keti kaamua kulivalia njuga swala hili. Mwamba alipoandika namba yake ya simu akasema, naomba siku nyingine jamani, msiendelee na utoto wa kuja kuja hapa nyumbani kwangu. Tafadhalini mtakuwa mnanipigia simu. Tutaendelea kuja kama usipofanya vile tulivyotaka, lakini kama ukifanya tunavyotaka basi tutaacha kuja hapa nyumbani kwako, sawa? Eti rafiki yangu mwanangu, inaingia akilini kweli mwanamke unayempenda hataki kuolewa na wewe eti kwa sababu eti yuko bize bize, kuna kakozi anamalizia kukasoma? Kweli iko serious kabisa hii? Siku zote mwanamke kama hakupendi ndio dalili zake ziko hivyo. Hapo utaanza kupoteza muda ndugu yangu. Unajua wakati mwingine mimi nashindwa kuelewa kabisa wanawake. Anachagua kwa karia yake kuliko wewe eti, si ndio? Kwa kweli huyu mwanamke mimi atanisababisha nipige hatua mbele kwa sababu namvumilia ni muda mrefu sana, namwambia bana tuoane, lakini naona kama vile anielewe. Hasa leo nyumbani kwa Keti simu ikaita kama ambavyo alikuwa ametoa namba ya simu na mwamba amepiga na anataka kujua address ya wapi wanapoishi ili aweze kumtembelea, wanahitaji mazungumzo kidogo. Si nilikwambia shoga yangu, issue niachie mimi mwanasheria. Haya, angalia sasa hivi. Unaona sasa yeye mwenyewe anampigia simu na amesema atakuja. Unahisi kwamba kweli atakuja huyo? Labda. Nakwambia atakuja, ndio maana amepiga simu. Watu tuko serious na mambo yetu bwana. Basi baadaye bwana Morris akawa amefika na anasema niko tayari kufanya kila kitu ambacho mtaniambia na niko tayari kwenda kupima hiyo DNA kujua kama ujauzito ni wa kwangu au sio wa kwangu. Lakini lengo kubwa zaidi, sitaki nyie muendelee kunisumbua na ndio maana niko tayari kufanya hivi. Na kama mtoto atakuwa wa kwangu, utatakiwa kuniomba msamaha kwa kuniita majina mimi ya kishenzi shenzi na kuniita kwamba mtu ambaye nilikuwa nataka nikuchune. Nitampigia daktari wa familia, atakuja na atafanya hivyo vipimo. Na tafadhalini jamani, msijioneshe kabisa kwenye nyumba yangu, sio picha nzuri kabisa, sihitaji kuwaona. Sawa? Basi mwamba Morris akaamua kuondoka. Anila anaondoka tu akajikuta wanacheka kweli kweli, kwa sababu mwamba anazidi kuingia kwenye laini yao ile ile wanayoitaka. Lazima wajibike kwa mtoto wake. Alafu shoga yangu nawe ni muongo eti kabisa unajiita mwanasheria. Mwanasheria wa wapi wewe jamani? Wewe si mtu wa makeup kule saluni wewe. Mwanasheria umeanza lini hayo mambo hayo? Sikiliza shosti yangu, yani mimi vyote hivi navifanya kwa ajili yako. Niko tayari kufanya lolote lile kuhakikisha kwamba wewe unakuwepo mahali salama. Alafu wanaume siku zote wanaume ni wajinga tu kwa sisi wanawake. Hawezi akakuchezea chezea tu kirahisi rahisi, hapo anafika hapa chingengengenge. Angalia sasa mbinu yangu. Nimejifanya mwanasheria yeye mwenyewe sasa hivi. Oh, ndampigia daktari wa familia aje afanye vipimo sasa je. Haya, huku nyumbani kwa Morris demu wake amekuja na anaulizia simu. Jamani baby, sioni simu yangu, sijui iko wapi. We Morris we, mbona unaongea na wewe afu uko kimya? Hivi uko sawa? Ah baby, niko sawa. Mbona una shida gani kwani? Ah, ni mambo tu ya kazi ndio yananisababisha na kuwa hivi, lakini niko fresh. Haya basi sawa, mimi ngoja napanda huko ghorofani. Ah, lakini subiri kwanza kipenzi. Ah, samahani mpenzi. Hivi ukija kugundua kwamba nimewahi kukuchiti, hivi unaweza ukanisamee labda kwenye maisha yako? Samahani lakini. Kwani umenichiti? Hapana, nilikuwa nauliza tu. Unaniulizaje maswali ya kipumbavu ukiwa unajua sajibu gani ambalo ningekufuatia? Dada watu akaondoka bana. Yuko serious huyu dada noma. Bana, baada ya vipimo leo Morris alikuja moja kwa moja mpaka nyumbani sasa kwa kina Sophie. Na leo aliyaleta majibu hapa mbele ya huyu mwanasheria akamwambia bana, kama unavyoweza kuona yamefungwa kabisa hayo, natakiwa yafunguliwe mbele ya macho yako. Anasema una hakika hujamlipa daktari wako ili aweze kufeki majibu? Anasema kama unavyoweza kuona barua haijafunguliwa, manake nataka tufungue wote kwa pamoja hapa hapa. Sitaki kusubiri kuona vijuso vyenu vikiwa vimekunjamana hapa kwa aibu mbele ya macho yangu. Haya, fungueni hapo nione matokeo sasa hivi. Na sitataka kabisa nikuone kwenye maisha yangu. Tafadhali fungua hapo bana. Fungua, fungua, fungua. Ile bibi anaenda kufungua yale majibu, mwamba akawa anacheka kwa sababu bibi alikuwa amepigwa na butwaa baada ya kuyaona yale majibu, akawa anashangaa. Lakini jamaa anacheka kweli kweli yani. Nilijua tu. Nilijua tu. Hebu zungumza rafiki yangu. Azungumze nini? Kila kitu kiko wazi. Siwezi nikawa baba huyo mtoto. Mimi nilielewa kutoka siku ya kwanza. Mwanasheria anasema usiwe na haraka sana, usiwe na haraka sana. Wewe ndiye baba, sio tu kusema ulijua. Ulijua kwamba wewe ndio baba au ulijua kwamba wewe sio baba? Baada bibi akuja kuona hivi anakafurahi kwanza yani. Baba huyo. E bana, Morris ikabidi achukue kwanza ile karatasi aisome kwanza yeye mwenyewe. Kuja kuisoma ile hakikishe mara mbili mbili, anakuja kugundua kweli majibu yanasema kwamba yeye ndiye baba wa huyo mtoto. Ah, hakuamini, lakini bidada naye akakazia kwa kusema bana, unakaribia kuwa baba sasa hivi, kwa jiandae kwa majukumu. Kesho yake mwamba akaja moja kwa moja mpaka tena nyumbani kwa kina bibie. Sasa akasubiri hapa, mwisho wa siku bibie akawa anatoka nje. Anamwambia wewe unataka nini? Anasema nimekusubiria zaidi kwa masaa mawili. Anasema acha uongo bana. Haya, unataka shingapi? Unataka shingapi?
Unataka kama shingapi? Milioni 2 Naila, milioni 4 au mimi nitakupa milioni 10. Milioni 10 za nini? Labda nilikuwa natafuta utambulisho wa mwanangu atakapozaliwa jina la baba yake liwe nani, lakini nimegundua kwamba sistahili kuwa na mtoto ambaye baba yake ana jina chafu kama wewe. Nani mchafu kati yangu mimi na wewe? Mwanamke ambaye alilewa usiku mmoja huo huo akalala na mwanaume akapata na ujauzito. Nilikuwa nimelewa ndio maana ukachukua advantage. Mimi nilichukua advantage au wewe ndio ulijileta kwangu ndio ukaamua kunifanyisha? Sophie maneno hayo yalipenya mpaka kumtima, alilamba kibao kimoja bwana Morris, yani hakuamini kabisa. Unadhani ni nini ambacho kitakwenda kuendelea? Episode ya 4 itakuwa na majibu. Kumbuka kwamba tumebakiza episode 2 tu kufika finali. Nakumbusha wewe ambaye unapitia changamoto katika YouTube, lakini pia wewe ambaye unatamani kumiliki channel ya YouTube uweze kuingiza kipato kupitia channel hiyo, basi tunatoa huduma ya kuweza kutengeneza channel za YouTube, lakini pia tunafundisha masomo namna gani ya kuendesha channel za YouTube, na naamini kabisa itakuwa ni chanzo kikubwa kwako kuweza kujinufaisha kiuchumi, lakini pia kufikia malengo yako yale ambayo unayatamani. Tukutane katika episode ya 4 kama nilivyokuahidi. Siku ya leo hatulali, tunakamilisha mzigo mzima. Kufika mapema asubuhi, basi tutakuwa tumekamilisha Kwishneyan.